Moja kati ya habari kubwa katika soka wiki hii iliyo trend ni kuhusiana na wakala wa mchezaji Meddie Kagere, raia wa Rwanda ambaye anachezea Simba Sports Club, kwamba wakala wake amelalamika na kuzungumza kuhusiana na kwamba kocha Didier Gomes wa Simba hafanyi vizuri kwa kutompa nafasi mchezaji wake. Leo tumempata afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara na amemtolea uvivu wakala huyo na kumkosoa vikali kuhusiana na maamuzi hayo au kuwa na tabia ya kuongea kwenye vyombo vya habari kwa pale tu ambapo mwalimu anakuwa hampi nafasi Meddie Kagere. Na hivi ndivyo alivyozungumza Manara leo.
Kuona kwamba ziko kampuni ambazo zina dhamira ya kuendeleza mpira.
Wao wanakipokeaje?
Sisi tunaamini kwamba wanachokifanya Azam, pamoja na kwamba wanafanya biashara, lakini kabla hatujausoma vizuri huo mkataba, tumeona ile dhamira yao ya kutaka kunyanyua na kuendeleza mpira wa miguu.
Tayari mgawanyo mzima wa kile ambacho kinakwenda kugawa, kile ambacho kinakwenda kupata vilabu vyote tayari vimeshawekwa hadharani. Ni mpunga mnono kweli kweli, ni hela nyingi kweli kweli. Na ikitokea mtu akakuuliza fedha ni kiasi gani na hujui figa maalum, basi mwambie tu hela ni nyingi ambazo zimewekwa kwa ajili ya haki za matangazo baina ya TFF na Azam Media Limited.
Lazima tuwe wa kweli kabisa, bila Azam TV mpira wetu usingekuwa hapa. Wamefanya kazi kubwa ya kuutangaza mpira wetu, wamefanya kazi kubwa ya kufanya mpira wetu sasa huo unapendwa kila kona.
Ni mkataba wa miaka 10 ambao rasmi utaanza mwaka 2021 2022. Ligi kuu ya Vodacom kwa sasa inakwenda kwenye mapinduzi makubwa, mapinduzi ya kifedha ambayo sasa mambo yatakuwa bambam, njaa ndogo ndogo za hapa na pale kwa vilabu kwa kiasi kikubwa sana zitakwenda kuondoka kutokana na fedha nyingi ambazo zimewekwa kwenye vilabu hivi.
Miaka 7-8 nyuma ilikuwa ukienda katika mabaa, mapabu, bandaumiza, si wapi, mahoteli, watu wanaangalia ligi sana Uingereza. Hapa ndio ilikuwa kipenzi ligi ya Uingereza. Lakini leo Manchester United na Liverpool wanacheza, at the same time Yanga au Simba wanacheza, hakuna Mtanzania atakayeshughulika na Liverpool au wachache mno.
Na sasa tunakwenda kuzungumza na rais wa TFF Wallace Karia ambaye yeye ndiye mwenye mpira wake, yeye ndiye mwenye TFF, yeye ndiye ambaye kwa uweledi wake masuala ya kihasibu ndiye ambaye amepandisha hadhi ya ya Azam Media imepiga thamani tokea kuwekeza kwenye bilioni 220.
Tayari tushaifanya ligi yetu imekuwa kubwa, imeingia katika mioyo ya watu. Yote waliyofanya haya ni Azam TV. Kwa sisi kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia hizo clause kiundani, lakini kwa namna ambavyo nilivyomsikia CEO wa Azam na rais wa TFF, ipo dhamira ya kuunyanyua mpira wa miguu na ndio matarajio yetu. Hope ni kwamba sio kiutani, ningetamani kuona kungekuwa na clause fulani au kungekuwa katika zile zawadi zile za washindi. Sijasikia zawadi moja. Timu ambayo inakimbia mechi lazima kungekuwa na zawadi yake. Yaani unajua haiwezekani bingwa apate zawadi, mshindi wa pili mpaka mshindi wa 16 nimesikia na zawadi. Kwa nini kusiwe na kijizawadi kwa timu inayokimbia mechi kwa kutegemea kikanuni fulani? Ingekuwa angeweka hata vimilioni 2. Hii itabusti au itaongeza morali kwa watu ambao wanapenda kukimbia kimbia. Lakini la mwisho ningependa niwafahamishe kwamba timu yetu kesho inacheza mchezo na Dodoma. Tumejipanga kupata matokeo, ni knockout stage, kwa lazima twende kwa discipline ya knockout. Dodoma mji ni timu nzuri, wanacheza vizuri, lakini naamini inshallah tutashinda. Na pia ningependa nizungumzie, nimesikia kauli zinatembea tembea mitandaoni za wakala wa mchezaji Meddie Kagere akimlaumu kocha wetu. Nipende niwaambie kazi ya mawakala haifanyiki kisawasawa. Hiyo sio kazi ya agents of football. Anamkosea heshima kocha. Lakini bahati mbaya sana hata kanuni zilizofanywa marekebisho hazifahamu juu ya substitution. Simba imecheza mchezo ule, tumefanya sub za lazima mbili. Hapo kabla tulishafanya sub ya Mzamil kwa Morrison, lakini Lwanga na Onyango wakaumia, ikabidi tuwaingize wachezaji wawili kwa lazima. Substitutions zinaruhusiwa 5, lakini kwa mikupuo isiyozidi 3. Yaani pale tungeweza hatukuwa na nafasi ya kufanya substitution nyingine. Lakini hata hivyo yeye sio kazi yake. Lakini mimi nalaumu hata wanaomhoji. Wakala anazungumzia maslahi ya mchezaji wake, azungumzia habari ya timu, performance ya timu. Sio kazi ya wakala duniani. Hakuna wakala anayefanya hiyo kazi. Hapa katikati kulikuwa na yule manager na wakala kakaangu Eli Mzozo alikuwa anazungumzia maslahi ya mchezaji wake. Hawezi kuzungumzia performance nani kapangwa. Kwa hiyo kila wakala wa mchezaji naye ajitokeze aseme mchezaji wangu hajapangwa. Boko alikaa nje muda mrefu sana hapa. Mbona wakala wake hakusema? Yaani kwamba unamlaumu kocha, unasema una matatizo yako binafsi, so what? Simba kazi yake, mimi hasa kazi yangu ni kulinda image na brand ya Simba, ikiwemo wachezaji, makocha na viongozi. Tunamheshimu sana ule wakala. Please, please, na tunamheshimu Meddie Kagere. Please, Hatusifikishe huko. Hatuwezi kuwa wakala anampangia kocha nani acheze nani asicheze. Hana haki hiyo. Hamna mwenye haki hiyo. Sisi hatuna haki hiyo kumpangia kocha. Atakuwa wakala wa mchezaji. Kwa hiyo kila wakala naye aje aseme mchezaji wangu mimi, yani itakuwa haiwezekani. Mpira wapi huu? Tuheshimu taaluma za watu. Yeye tunaheshimu kazi yake aliyofanya, tunampenda, ametuletea mchezaji mkubwa mzuri aliyetusaidia, top scorer wetu for 2 years, lakini hana legitimacy ya kumpangia kocha wetu kikosi wala substitution. Hajapata haki hiyo na hatapata. Hii Simba kubwa sana. Simba kubwa sana. Simba kubwa sana. Mimi sipendi michezo hii ya unamshtumu kocha wetu sisi. Kwa sisi tumekubali. Hatujamshtumu na tumecheza katika ubora. Huwezi kumlaumu kocha wetu kwa sababu mchezaji wako hakuingizwa. Sio sawa hata kidogo, sio heshima. Hajamtendea heshima kocha wetu. Kwa wakala wa mchezaji mkubwa kama Meddie Kagere amekosea big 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 time. Asanteni, kwaherini, nawapenda, I love you, staki swali.